Habari mtazamaji wa Nyanga Online TV, leo moja kwa moja tupo katika viunga vya Amani Stadium ambapo mpigwa mtanango wa kukutana na shoka fainali ya Yamle Yamle Cup season ya tatu kati ya Juventus ya Meli Nne City dhidi ya Miboborini hawa. Full time mchezo umetamatika, Miboborini amekubali kipigo cha ushindi dhidi ya mapenalti dhidi ya wapinzani wao Meli Nne City. Nipo na mshabiki nguli wa Juve hapa, nitaongea naye mawili matatu kuhusu mchezo wako. Habari yako kaka?
Salama sana. Shukuru Mungu.
Mchezo wa leo unaonaje?
Mchezo wa leo kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutujalia tumemaliza salama, japokuwa tuna mchezaji wetu mmoja Ali Osman Manga na injury yuko hospitali, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kutujalia ushindi huu tuliokuwa tuna hamu nao, kwa kutubariki na kuweza kutujalia kuondoka nao ubingwa wa Yamle Yamle Cup mwaka 21-22.
Hongereni kwa hilo, lakini mnaonekana wageni wa ligi hii, lakini moja kwa moja mmeenda kuchukua champion. Labda mbinu gani ambazo mmezitumia mkachukua champion huu?
Ni umoja na mshikamano pamoja na kujiandaa vizuri katika mashindano. Hakuna kitu kizuri kama kujiandaa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu alitupa nguvu ya kujiandaa vizuri katika mashindano haya na ndio maana tumekamata ubingwa huu.
Unawaambia nini washabiki wa Meli Nne City, wafansi wote kuhusu timu yao?
Kama nilivyowatoa wasiwasi katika pre-matching jana, ndo nawatoa wasiwasi tena leo, waendelee kufurahi kwa salama ili waweze kurudi majumbani salama usalmini kuweza kwenda kupumzika. Wafurahi lakini wasiwe kero kwa wenzi wao, wafurahi iwe furaha ya mioni mwao na kuwa furaha kwa tuliowafunga isiwe ni kero kwao.
Kabla game haijaisha lilitolewa tangazo kwamba bingwa wa leo ataenda kushiriki Mapinduzi Cup. Hili umelipokeaje?
Na tutalifikiria.
Wanaenda kupambana Mapinduzi Cup.
Naam, tutajiandaa vizuri kwa kuweza kulifikiria ili sababu ni swala kubwa linalohitaji kukaa na kujadiliwa na uongozi wa Juventus. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kutolewa hii nafasi na kuja Juventus.
Story mbili tatu. Habari yako?
Mundhir Abdallah.
Pole kwa mchezo.
Asante.
Labda jitambulishe jina lako kamili, wengi wanakufahamu kama Diara.
Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kucheza mchezo salama. Kwa jina naitwa Mundhir Abdallah, bila kusahau au Diara.
Sawa, inaonekana msimu uliopita mmetoka kutangazwa champion, leo hii mmeharibu. Labda kitu gani ambacho kimeelekea mmeharibu?
Huwezi kusema kama tumeharibu kwa sababu huu ni mpira. Tumekucheza, tumecheza vizuri, lakini ilikuwa sio riski yetu tu basi.
Sawa, kama wewe mchezaji wa Miboborini unawaambia nini washabiki wapenzi wa chama lako, chama la wana?
Cha kuambia washabiki wasivunjike moyo kwa sababu hili ni kombe na wenzetu tuliocheza nao pia wanataka ubingwa. Kwa hiyo mwaka mwingine ukianzishwa, kwa uwezo wa Mungu tutafika hapa na tutaweza kulichukua kombe hili.
Sawa, bila shaka ulikuwa uwanjani umelisikia tangazo ambalo bingwa wa ligi hii ataenda kushiriki ligi ya Mapinduzi Cup na leo mmeenda kupoteza. Labda ujihisi vipi baada ya full time?
Huwezi kujisikia vizuri kwa sababu wenzako ndo wamechukua ubingwa na wanaenda kuwakilisha katika kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo sisi nawapongeza sana kwa Asante.
Asante sana ushirikiano wako. Huyu ni Munzir Diara, nimetoka naye kupiga story mbili tatu, ni mchezaji wa Miboborini ambao wamepoteza mchezo wa leo. Naam, pia nimebahatika miongoni mwa watu ambao walisherehesha half time katika kikundi cha Art Group ambao walisherehesha vizuri. Nipo naye nitapiga naye story mbili tatu. Habari yako bro?
Safi tu bro.
Naona half time umesherehesha uzuri hadi mgeni rasmi alifurahishwa na mlivyofanya.
Bwana, mimi nilisema tangu mwanzo kwamba Juve tunashinda. Ingawa kwamba mimi leo sija perform kwenye mpira, lakini nimeperform kama ni msanii, tumeigiza, tumetoa show moja ya Firmaso.
Nimeiona show nzuri. Labda mlikopi kupitia wapi?
Ni utundu tu, tunakaa na kompyuta, tuna download vitu, saundi ambazo tunajua kwamba hii saundi itatufikisha hapa. Alafu tunakaa kama team kamati, tunatoa kitu katika akili, tuna create kwamba hii scene iweze kufanana na saundi hii, ndipo tuna perform. Na maana hatujafuata kwa mtu, ni tunaingia kwenye mitandao tu.
Uwanja ulifurika, labda unawaambia nini vijana ambao wamevutiwa na wewe wanataka kujiunga katika kikundi chako?
Mimi niwaambie kitu kimoja tu kwamba Family Art Group haijamzuia mtu, ipo uhuru na bado tunatoa form. Kiingilio mpaka sasa hivi mtakuwa sikitaji, lakini ni kiingilio ambacho sio kikubwa, lakini tunafanya vitu vikubwa kwa sababu tuna ndoto ya vitu vingi, tuna filamu nyingi, na huu mwaka tunataka tufanye maajabu zaidi kwa sababu ndoto zetu si za hapa. Kwa hiyo tunapiga short film, tunapiga single, tunapiga tamthilia. Kwa hiyo hatumlazimishi mtu. Sisi tumejitengenezea brand, na maana mtu akiona mazuri kutoka kwetu, yeye ndo anaweza kutufollow sisi.
Sawa, labda kama wewe mshabiki wa Juve ambao umepata uchampion siku ya leo, unawaambia nini washabiki wa Juve wenzako?
Washabiki wangu mimi nawaomba kwamba dua sana ni kwa sababu nina furaha sijui niifanye vipi. Kwa hiyo washabiki nilianza kuambia kwamba naomba muombe dua.
Kwa sababu huu ni msimu umepita, lakini kuna na msimu mwingine utakuja. Kwa hiyo bado tutashiriki na tutaendelea kushiriki. Kwa hiyo wazidi kufurahi, aliyeoa azidi kufurahi na mama nyumbani, aliyekuwa ambaye labda yeye ana ex wake wazidi kuenjoy, kwa sababu leo ni siku ya furaha. Leo ni furaha, tuna enjoy.
Asante sana. Huu ni miongoni mwa wanafamilia wa Art Group ambao wamesherehesha uzuri hapa half time. Pia ni mshabiki wa Juve ambao ni mabingwa wa leo. Hongera Juve.
Asante sana bwana.
Sina zaidi kutokea hapa katika viunga vya Amani Stadium. Ni mimi Swale Shrimp wa Nyanga Online TV.